Kuna ukweli unataka kukubali. Mfano mimi ningekuwa sehemu ya kumshauri Samatta na Msuva, ningewaambia hii AFCON 2025 ndio ifanyeni glory yenu, mkimaliza pale staafuni kwenye timu ya taifa. Mmeshacheza vizuri, mchango wenu umeonekana, mmepambana sana kuwainua wenzenu ambao hawajawahi kufika kwenye level zenu. Lakini kwa mahitaji ya timu yetu ya taifa, Samatta na Msuva wenyewe wanatakiwa kuwa kikomo 2025 hii AFCON ya Disemba. After that 2027 tunatakiwa tujiandae tuwe na timu ambayo ina uwezo wa kwenda kucheza huko.
Chisano, yani katika vitu ambavyo umehint ndicho sehemu ambayo pengine tulikuwa hatuelewani tangu mwanzo.
Tulikuwa tunakuelewa. Yaani mimi hata sasa hivi mpaka sasa hivi ambacho unakisema na Chisano ndio nitabaki hapo hapo kwamba tu
Nitarely kwenye statement nzuri sana ya Chisano kwamba tusitafute tatizo la kwanza ama tatizo la msingi kama ni benchi la ufundi. Hawa wachezaji wetu quality zao sio za kutosha hivyo, na ndio maana hata huko kwenye clubs tunakozungumzia kuna makocha walikuja wakasema wazi wachezaji wenu hawafundishiki. Sio kwa bahati mbaya. Wale wachezaji leo hii kwa mfano, mimi jana nilikuwa naangalia ile mechi, kuna muda mpaka nikawa najiuliza. Ndio maana hapa mwanzoni nikawa najiuliza kwamba ni lazima mwalimu aje akwambie, kwa sababu kuna basics tu ambazo unaona kwamba hii sio ya mwalimu hii. Yaani kwa mfano kuna move moja ameifanya Idi Nado. Ameenda kutengeneza through pass. Mchezaji unafahamu kabisa kwamba hapa goalkeeper kashaja, hapa kuna defender. Mchezaji mwenzio anakuja kutokea nyuma.
Naomba tumsikilize Samatta.
Wewe unalazimisha kupigaje hapa? Yaani unalazimishaje kupiga kwenye nguzo ya kwanza?
Tumsikilize Samatta. Tumsikilize Samatta.
Kabla
Kwangu it's all about the quality na hawa makocha.
Tumsikilize Samatta.
Hata angekuja Pep, hawa wachezaji hawa.
Tumsikilize Samatta.